Na tukaambizana kwamba korona ni ugonjwa wa kuambukiza na ambao ni wa mlipuko pia, kwa sababu unaweza ukaambukiza watu wengi kwa wakati mmoja. Na tulikumbushana kwamba ugonjwa wa korona unaambukiza kwa njia ya hewa, njia ya hewa, lakini na kupitia kujishikashika kwenye sehemu za mdomo na macho. Na ndio maana tukawa tumesisitizana kwamba tuhakikishe kwamba tunanawa mikono yetu mara kwa mara, tuhakikishe kwamba tunavaa barakoa, tuhakikishe kwamba tunazuia misongamano isiyokuwa ya lazima. Tuko pamoja eh? Lakini pia tukawa tumekumbushana jambo la msingi kuliko yote, chanjo. Tuko pamoja eh? Wangapi tumesha chanjwa hapa ambao tumepata chanjo ya korona? Oh, bado wengi eh? Tuvai barakoa. Tunaelewa vizuri? Sasa hivi hata barakoa hatuvai. Lakini mwaka jana katikati hapo ilikuwa balaa. Hata sisi kwa waliobahatika kuja hospitali ya wilaya pale, hospitali ya DDH, walishuhudia watu wengi wamewekwa kwenye oksijeni na kuna waliokufa ambao ni ndugu zetu tunawafahamu, na wengine waliponea chupuchupu. Tuko pamoja? Lakini baada ya kuanza kuchanja tukaona hali ikafanya nini? Ikashuka. Sasa ushauri wetu wa bure ni kwamba tunaomba tuchanje. Tunapochanja wengi zaidi ndio tunapopunguza uwezekano wa kupata maambukizi. Kwa mfano, maelekezo ya serikali ni kwamba tunatakiwa tuchanjwe watu wote. Tumepungua sana 70% ya tulio hapa tuwe tumechanja. Kwa nini? Tukichanja wengi tunatengeneza kitu kinaitwa herd immunity. Ile ni kinga ya jamii ambayo wakichanjwa wengi, wale ambao hawajachanjwa unakuta wamepata kinga ya moja kwa moja. Lakini nimeuliza tu waliochanjwa hapa hata 20 hawafiki, lakini ambao tukunyoosha tuko wengi. Tunawashauri tuchanje. Chanjo ni salama, lakini inakupa kinga ambayo ni imara zaidi na inakuepusha na mambo ya kusahau kunawa ukawaza, inakuepusha na mambo ya kusahau kuweka kuvaa barakoa. Sio watu wote tumezoea kuvaa barakoa. Umesababishwa na kirusi cha Ebola. Na unaambukizaje? Tunaambiwa kwamba jinsi unavyoambukiza damu au majimaji ya mtu aliye na damu. Kwa mfano, umegusa damu, mtu ametoka damu kaigusa. Huwa tuna upendo sana sisi huko. Mama amejifungua, nakuta mkungu yuko bize pale anafua nguo za mwenga wake mkamwana bila kuvaa mipira. Tuko pamoja? Ukifanya hivyo, kama yule mwenga wako ana Ebola unapata. Tuko pamoja? Hata ule uchafu wowote, makamasi, yani uchafu wowote unaotoka kwa mtu aliyeambukizwa, hata jasho, unapata corona. Amini, unapata Ebola. Tuko pamoja? Lakini kugusana hata na nguo ya mtu aliyeugua Ebola, kuchangia kitanda na mtu aliye na Ebola, kuvaliana nguo, tuko pamoja? Kuosha maiti ya mtu aliyefariki kwa sababu ya Ebola, unapata Ebola. Tunaelewana vizuri eh? So mtaona kwamba huu ugonjwa ni mbaya sana kuliko hata corona wakati mwingine. Lakini bahati nzuri ni kwamba njia za kujizuia zinafanana na tulizokuwa tumezoea kuzifanya. Kunawa mara kwa mara, kuepuka misongamano, kugusana. Mama amejifungua pale, usikimbilie kufua nguo zake kwa mikono bila gilavu. Tuko pamoja? Kuepuka kugusana, kuepuka kuchangia godoro, shuka na mtu ambaye ameshaambukizwa. Tumeona vizuri eh? Tunasikilizana vizuri? Lakini Ebola nayo inatutenga na wenzetu. Bahati mbaya zaidi Ebola, ugonjwa huu wa Ebola sasa hivi haujapata chanjo. Unaona eh? Mpaka leo sijajua taarifa ya Uganda, lakini mpaka juzi walikuwa wamekufa sio chini ya watu 23. Unaona eh? So unaua kwa kasi. Juzi walikuwa, jana ilikuwa tumeambiwa 23. Utaratibu wetu wa mazoea yetu, kwa sababu tumezoea kuchangamana, kusalimiana kwa mikono. Unaona eh?
Sasa hii tabia sasa ya kusamia kwa mikono takiwa tuipunguze, kwa sababu uwezo ukajua nani anaumwa nani haumwi. Kunawa mara kwa mara. Tuko pamoja? Lakini ukishapata utajuaje kwamba huyu mtu ana ugonjwa wa Ebola? Bahati mbaya sana dalili zote nyingine zafanana kama za corona, lakini zingine zafanana kama magonjwa ya kawaida tunayougua ya malaria. Kichwa kuuma sana, ghafla tu unapata kichwa kuuma, kutapika, kuharisha, kupata vidonda vya koo, kulegea mwili. Lakini dalili mbaya sana ya ugonjwa wa Ebola ni kutoka damu kila lilipo tundu la mwanadamu. Matundu tuyafahamu tulionayo. Kila tundu alilonalo mwanadamu ukiwa na Ebola, damu inatoka mdomoni, puani, masikioni, machoni, sehemu ya haja kubwa, sehemu ya haja ndogo, na ikizidi sana mpaka kwenye vinyweleo unatoka da. Na bahati mbaya zaidi huu ugonjwa hauna kinga wala tiba. Matibabu yake unatibu mtu kulingana na dalili alizoonyesha. Unaumwa kichwa, tutakutibu kichwa. Naona eh? Umetapika au umeharisha sana, tutakuwekea maji ya drip, maolo ili kurudisha maji au damu iliyopotea. Lakini tunasema ni heri kukinga kuliko tiba, kwa sababu ukisha upata ugonjwa wa Ebola kupona ni 50-50. Kwa pamoja, kupona ni bahati nasibu. So tunawasihi tuchukue tahadhari, tuendane na tahadhari zote. Kila mji kwenye familia zetu tuwe na ndoo ya kunawa. Kila mji uwe na sehemu ya kunawa, kwa sababu huu ugonjwa hauna cha kuvaa barakoa, hauna cha umepata mtu amekufa pale ghafla bila ugonjwa ambao ulikuwa muelewi, mtaalamu wa afya ajulishwe haraka iwezekanavyo. Na ikagundulika kwamba huyo mtu amefariki kwa Ebola, familia itahusika kumzika. Serikali imeshaandaa utaratibu maalum na sehemu maalum ya kutoa huduma, na wataalamu tumejipanga kuhakikisha kwamba ikitokea tu kwamba mbalimbali tumesikia kuna mgonjwa anayehisiwa kuwa na Ebola, utaratibu unafanyika kumpeleka sehemu ambayo unatolea matibabu na kupewa matibabu. Tuko pamoja na wataalamu walioandaliwa. Amefariki, familia haitahusika kwenye kumzika, tutamzika sisi wataalamu wa afya.